Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu popote ulipo na unaponitazama. Naamini kabisa kwamba Mungu amekupa uzima. Na ndio maana uko hapo ili kuweza kuangalia video hii ambayo Mungu amenijalia kuleta ujumbe mbele zako tukaweze kusemezana, na naamini kabisa kwamba Mungu ataenda kuyagusa maisha yako. Majina yangu naitwa Mtume Philbert Lekule. Zaidi ya yote nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana. Ujumbe wangu nataka kuzungumzia ni nini kinafanya watumishi wa Mungu kutofautiana hata kupigana vita. Ni nini kinachofanya watumishi wa Mungu kutofautiana hata kupigana vita? Jambo hili limekuwa likinisumbua sana, kwa sababu watumishi wengi mara nyingi unakuta wanapigana vita, wanalaumiana, wanakosoana, lakini Mungu amekuwa akinifundisha jambo ambalo ni la ajabu sana, mtu wa Mungu, na mimi tukijifunza sote litatusaidia. Tunapozungumzia kuhusu habari za ufalme wa mbinguni, kumbuka ni ufalme wa Mungu ni mmoja tu na wajenzi ni tofauti, sababu ufalme wa mbinguni pia hujengwa. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani tunapozungumzia kuhusu ufalme wa mbinguni, moja kwa moja utakuta kwamba tunazungumzia kuhusu kanisa la Kristo ambalo ndilo ambalo Kristo analijenga kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Na Yesu alijenga akiwa Yesu, lakini akiwa Mungu tu analijenga akiwa ndani yetu, akitutumia watumishi wake wa namna tofauti kwa ajili ya kukamilisha ujenzi huo. Na mwisho atakuja kulichukua kanisa lake ambalo ni takatifu, kanisa lisiokuwa na mawaa wala lisiokuwa na kunyanzi ya namna yoyote. Lakini inashangaza sana kwa sababu ukiangalia watumishi wengi wamekuwa ni wa kupigana vijembe, kukosoana, wengine hata wanachukua wanatumiana, hata wanatukanana. Lakini nimekuja kugundua kitu kimoja, wakati mwingine unaweza ukadhania labda pengine fulani ana injili tofauti, mwingine tofauti, ndio maana unaona wanakosoana, kwa sababu inawezekana kila mtu ana uelewa wake. Lakini pia nikwambie kitu, mtu wa Mungu ambaye anasikiliza, kile kinafanya watumishi wengi tunatofautiana ni watu kukosa kujua ni nini ambacho umeitiwa. Mwili wa Kristo ama ufalme wa Mungu ni kama nyumba, na wajenzi wake ni wengi na hawafanani. Kila mjenzi ana namna yake ya ujenzi, lakini wote wako kwa kusudi moja tu, kulijenga kanisa la Kristo. Sasa usipojua huduma yako ama usipoelewa pia huduma za wengine, kutambua pia huduma za wengine, utakuwa unaona kama wenzako wanakosea, kumbe hawakosei, kwa sababu wao wameitwa tofauti na wewe. Maana kila mtu ana vile ambavyo ameitwa, kwa sababu Mungu analijenga kanisa lake akitumia watumishi wake, na watumishi hatufanani, kama navyorudia tena, watumishi tunatofautiana kwa vitu vingi sana, lakini sote tunaujenga mwili wa Kristo. Inapaswa kila mtu atambue huduma yake na kutambua huduma pia mwenzake. Hii itatusaidia sana kujenga mwili wa Kristo katika njia ya upendo. Kumbuka Yesu alipokuwa akitoka hapa duniani aliomba umoja. Akasema, Baba, uwape umoja kama mimi na wewe tulivyo na umoja. Na akatuambia tupendane. Na tukiwa na huo umoja, watu wakitutazama watajua sisi ni wanafunzi wa Yesu. Lakini katika umoja huo hatufanani katika ujenzi. Kumbuka unapoona nyumba inajengwa, mafundi ni wa aina nyingi na kila mfundi ana kazi yake, lakini wote wanakubaliana kwa kazi moja tu ya kujenga ile nyumba ikamilike. Nyumba inapoanza kujengwa, utagundua kabisa kwamba kuna waliokuja wakakuja na katapila wakatengeneza kiwanja, labda kilikuwa na milima milima, vunja vunja, akatengeneza akaacha kiwanja na mwenye katapila akatoka na akaenda. Wengine wakaja wakachimba misingi, wakatandaza mawe na chuma, wakaanza ujenzi. Wengine ni kupiga matofali, wale wa kupiga matofali sio wa kujenga. Kuna kupiga matofali na lengo la yale matofali ni aje ajenge nyumba. Na katika ile nyumba kuna mafundi wa aina nyingi sana. Kuna fundi wa kuweka msingi, kuna fundi wa kuwa vyuma, kuna fundi wa kuweka mabati, kuna fundi wa kuweka magrili, kuna fundi wa umeme, kuna fundi wa maji, kuna fundi wa tiles, kuna fundi wa rangi. Bwana Yesu apewe sifa, mtu wa Mungu. Kuna fundi wa madirisha na mengine mengi. Lakini lengo la hawa mafundi ni nyumba tu moja ijengwe ikamilike. Na ndio maana huwezi kuta mafundi wanagombana. Badala yake utagundua kwamba huwa wana appreciateana, kila mmoja kwa kazi yake ambayo ameifanya.
Na hivi ndivyo ingestahili kuwa katika ufalme wa Mungu. Kila mtu atambue vile ameitwa na vile mwingine ameitwa. Lakini tukianza kupigana vijembe, kukosoana kwa sababu hujaelewa huduma ya mwenzako alivyoitwa, ndio maana inakupa tatizo. Vizuri kwa sababu Biblia vizuri ukaielewa. Mwalimu anataka kulazimisha mwingine wewe mwalimu kama mwinjilisti, yeye mwalimu kama wewe. Mwinjilisti anataka kulazimisha mtume awe kama mchungaji, naye anataka kulazimisha manabii wake wawe kama wao. Haiwezekani. Kila mtu ana namna vile ambavyo ameitiwa. Tunaenda kusoma maandiko ambayo yatatuelekeza, na naamini yatatufundisha. Mtu wa Mungu ambaye ananitazama, mwili wa Kristo umekuwa na vita vikubwa sana. Kila mtu anavutia kamba kwake, kila mtu anajiona yuko sawa, kila mtu anajiona yuko sahihi. Hebu acha nikwambie, wakati mmoja kama wakati mmoja nilikuwa nasimamia ujenzi wa kanisa. Katika wale mafundi ambao nilikuwa nimewaajiri kazi, wengine walianza kujenga wakaweka msingi, kuna ambayo walikuja kaweka zile tiles. Ulikuwa unaona tukileta mtu ambaye atakuja kuweka maji, akifunga zile bomba zake pale, fundi plumber anaanza kuuliza, nani aliweka hizi tile? Huyu mtu aliweka hizi tile, aliweka tile nzuri sana. Huyu fundi ni mzuri sana. Na yule tile naye utagundua alikuwa anasema pia ni wale watu wamejenga hii nyumba umewatoa mafundi watu ni wafundi, na kama watakutana pale walikuwa wanaambiana, we, hiyo nimependa sana, nimependa sana ufundi wako. Hizo tile yenyewe umeziweka vizuri sana. Mwingine anamwambia ise, hizi magrili nani ametengeneza? Kama yuko hapo nasikia akimwambia bwana, kweli wewe unajua kudesign vizuri. Walikuwa na appreciateana. Lakini katika mwili wa Kristo tunapigana na wengine, si kwamba wajui, wengine wanajua kabisa, lakini kwa sababu ya tamaa na wivu na tamaa na kushindana ndio inaleta matatizo kwenye mwili wa Kristo. Lakini kama tukielewa kazi ambayo Mungu ametuitia, kila mtu asimamie kwa nafasi yake kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo, nadhani kwamba upendo wa Mungu utatawala, umoja utakuwepo, kila mtu atamappreciate mwenzake na itakuwa ni baraka. Wacha kwanza nianze kile kitabu cha Isaya 41 kuanzia ule mstari wa 6. Biblia inasema inasema hivi, wakasaidiana kila mtu na mwenzake, kila mtu akamwambia ndugu yake, uwe na moyo mkuu. Seremala akamtia moyo mfua dhahabu, na yeye alainishaye kwa nyundo akamuhimiza yeye apigaye fuawe, akisifu kazi ya kuunga, akisema ni kazi njema, naye akajaza kwa misumari isitikisike. Unaona mtu wa Mungu, kitabu cha Isaya ya 41 mstari wa 6 inatufundisha namna vile ambavyo wale walitia na moyo. Kila mmoja akamtia mwenzake moyo, wa seremala hivyo hivyo, wa ujenzi hivyo hivyo, wa machora hivyo, wakatiana moyo. Yaani na wakukaza hivyo, wakatiwa nguvu, naye akakaza ikawa stadi isiweze kutikisika. Hivyo ndivyo watumishi wa Mungu wanapaswa kukaa. Mtumishi wa Mungu ambaye ananitazama, kumbuka Yohana alikuja hapa duniani, yeye alikuwa mwandaa njia ili Yesu aje. Yesu alipokuja, nadhani kuna wakati mmoja kwenye maandiko inasema walienda wakamtia wivu Yohana, wakidhani kwamba yeye atatiwa wivu. Wakaambia kuna mjamaa mwingine ametokea huko siku hizi, anafanya wanafunzi wengi sana kuliko wewe. Yohana akasema haina budi yeye kupanda, mimi nishuke. Maana alijua ni Yesu. Kwa hivyo Yesu, Yohana alikuwa na wanafunzi wake, Yesu pia alikuwa na wanafunzi wake. Na hakuna tatizo lilikuwepo katikati yao. Maana kila mtu ana ile huduma ambayo amekuja kuifanya. Ndio maana unaona hata Yohana wakati mmoja anatuma wale wanafunzi wake waende wamuulize Yesu kama kweli yeye ni mwana wa Mungu. Hakujali kwamba Yesu anafanya muujiza. Kumbuka Yohana alikuwa afanya muujiza. Nadhani ingekuwa ni wachungaji wa leo wangeogopa kutuma, maana anajua ikikuta miujiza kule, maana hata washirika wenyewe hawajawahi wapanda kwenye msingi mzuri. Wakifika kule wakipata muujiza wataogopa kwamba watabaki kule. Lakini Yesu, Yohana hakuwa na tatizo lolote kwa sababu alikuwa anajielewa na msingi ambao alikuwa ameweka kwa wanafunzi wake ulikuwa ni msingi imara. Nadhani hata kile kinafanyaga washirika wengi unakuta wakienda mahali wakipata miujiza wanaanza kuhamia hapo. Ni kwa sababu ya msingi ambao wamewekewa. Mchungaji, ukiwa na msingi wako mzuri, kama kuna kitu huna na kupatikana kuna mtumishi mwingine ambacho kuna hicho kitu, na yule akienda akafika pale akafanikiwa, bado atarudi nyumbani kwake atatulia, hata kuwa na shida, kwa sababu huwezi kufanya kila kitu. Hakuna mchungaji unaweza kuwa na kila kitu, hata unapofanya kila kitu. Ndio maana Mungu ameweka watu, ameweka viungo tofauti. Hebu acha mtu wa Mungu tusome hiki kitabu, nakipenda sana kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati wa kwanza, nani sorry, Wakorinto wa kwanza ile sura ya 12 kuanzia mstari wa 12.
Biblia inasema hivi, mtu wa Mungu, maana kama vile mwili ni mmoja nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo. Kwa hivyo kama vile mwili ulivyo na viungo vingi, hivyo hivyo pia Kristo naye viungo viko vingi kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Unaponiona hapa, nina macho, nina pua, nina mdomo, nina mikono. Ndio maana unaona hii mikono imeweza kushikilia hii simu. Hii miguu imekaa hapa. Na unaona kuna kiungo kingine kimetumika, nimekaa vizuri. Macho yanaona, masikio yanasikiliza. Na viungo vyote vina kazi moja tu kwa ajili ya mwili huu ambao niko nao. Kwa hivyo hivyo na Kristo naye ana viungo vingi sana ambavyo viko kwa ajili ya kujenga mwili wake. Mtu wa Mungu ananisikiliza. Wewe kile ambacho umeitiwa kifanye kwa nguvu zote na kwa bidii sana. Na ukiona mwenzako anafanikiwa, furahia mafanikio yake. Haijalishi yeye anafanya tofauti na wewe, kwa sababu hamwezi kufanya kazi moja wote. Mfundi wa maji kwenye nyumba na fundi wa tiles sio kazi moja anafanya. Kuna wa kuweka tiles na yule wa maji anangojea kwanza, wa tiles anangojea kwanza mabomba ipite huko chini kwanza, kisha malizika ndio aje aweke mawe zake pale, aweke tile juu. Kila kitu kiwe sawa. Mtu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa tumekuwa na vita mpaka tunatumia maneno mengine. Ni kweli kwamba manabii wa uongo watakuwepo, lakini sasa hatutawajua, sio vile tunavyoshambulia kila kitu mpaka tunajikuta tunashambulia hata wale wa kweli, hata wale ambao hawako hivyo. Mimi nikwambie tu ushuhuda mmoja. Kuna kanisa moja waliniita Tanzania. Sitaki kulitaja kanisa gani. Kanisa moja kubwa sana Tanzania, sehemu fulani. Yule mtumishi akanitumia message akaniambia hatutakuandika kwa sababu kwenye profile yangu imeandikwa mtume. Akaandika sema hatutaandika mtume kwa sababu kanisa letu aliamini mtume na manabii. Maana manabii na mitume siku hizi wamekuwa waongo sana. Mimi nikamwambia kuna shida mtumishi wa Mungu. Mimi hata ungeandika ndugu Philbert haina shida. Maana kuwa mtume ni tofauti sana na vile nyinyi wa Tanzania mnachukulia, kwa sababu watu wanafikiria kuwa mtume ni kitu kubwa sana. Mtume ni mtumwa, ni mtu aliyetumwa. Sasa mimi nikikutuma hapa ukaniletee maji pale, kweli itakuwa wewe ni mtu mkubwa ama wewe ni mtumishi? Wewe ni mdogo sana. Kwa hivyo ni watu tu wanachukulia hilo jina kwamba mtume ni mtu mkubwa. Mtume ni mtu anatembea sehemu ambapo watu hata Mungu hajaifika, kuna anataka kuhubiri injili, anafanya hivi. Kazi kuu, kazi ambayo ni nzito sana. Mtu wa Mungu ambaye ananitazama, naomba Mungu akusaidie uweze kunisikiliza. Sasa huu mwili wa Kristo unajengwa na viungo tofauti. Sikiliza hapa. Mstari wa 14 nasema, kwa maana mwili si kiungo kimoja bali ni vingi. Mguu ukisema kwa kuwa mimi si mkono, mimi si wa mwili, je, si wawili kwa sababu hiyo? Na sikio likisema kwa kuwa mimi si jicho, mimi si kwa kuwa mimi si jicho, mimi si la mwili, je, si mwili kwa sababu ya hiyo? Kama mwili wote ukiwa jicho, kuwapi kusikia? Kama wote ukiwa ni sikio, kuwapi kunusa? Bali Mungu amevitia viungo kila kimoja katika mwili kama alivyotaka. Kwa hivyo sisi wote ni mwili mmoja, lakini kiungo ni tofauti. Ndio maana ukisoma Biblia, mtu wa Mungu, Biblia inasema hivi. Yaani nisome hii Biblia yangu hapa chini kwa sababu sitaki kufuta kutoka kwa hii mobile. Hii Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Waefeso ile sura 4 kuanzia mstari wa 11. Nasema naye alitoa wengine kama mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa walimu na wengine kuwa wachungaji, kwa kusudi kukamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma ifanyike, hata mwili wa Kristo ujengwe. Sasa ukiona mtu anasema manabii ni wa uongo, mitume na anajumlisha wote, huyo mtu amechanganyikiwa, hana akili. Yaani kuna watu wameshajijengea ka ufalme kao, wanasema sisi wachungaji ndio watu wa kweli tu. Kwa nini wewe umewahi kujua kwa nini manabii wa uongo wako wengi na mitume wa uongo? Kwanza Yesu mwenyewe alitabiri kwenye kitabu kile cha Mathayo ile sura 24 24. Yesu alisema kutatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo. Na usoma pia ile kitabu cha nafikiria kile kitabu cha Wakorintho wa pili ile sura ya I think kama sijakosea 11 13 kuhusu mitume wa uongo. Kile kinafanyaga mitume waonekane wote ni wa uongo na watu wanaanza kuwaza hiyo ujinga na manabii, kwa sababu Manabii na mitume wako na influence sana. Influence yao ni kubwa mno, sio kama mchungaji wala mwinjilisti. Wana influence ya ajabu, kwa sababu Biblia yenyewe inasema kwamba kanisa limejengwa juu ya misingi, imejengwa katika msingi wa mitume na manabii. Wa kwanza ni mitume na manabii, before wametokea wachungaji na wachungaji na walimu na wainjilisti. Kwanza ni mitume na manabii. Biblia ndio imesema hivyo, mtu wa Mungu. Inasema wa kwanza ni mitume. Tutasoma hayo maandiko na manabii. Kwa hivyo kanisa limejengwa katika misingi ya msingi wa mitume na manabii. Sasa ukisema kwamba hakuna mitume, hakuna manabii, sasa yako haina hiyo kanisa yako haina msingi. Eh, haina msingi kwa sababu haina mitume na manabii. Kazi ya nabii ni kinywa cha Mungu. Mtume naye unajua kazi zile ambazo huwa anafanya, unazijua. Anafika sehemu ambapo watu hawajafika, unapeleka injili, watu wamjua Mungu, wanaokoka. Na Mungu amewapa vipawa vingi kwa ajili ya kufanya hiyo kazi. Ndio maana unaweza shangaa mtume ana vipawa vingi kwa wakati mmoja. Nabii the same. Sasa usije ukadharau kazi ile kwa sababu kuna manabii wa uongo, kuna mitume wa uongo. Hapana. Wewe kuwa tuna jicho la kuona na kutambua. Yesu akaacha vipengele vya kutufundisha, akasema ni namna gani tutawajua. Kitabu cha Mathayo ile sura ya 7 tukianzia ile sura ya 15 utasoma pale. Inasema kwamba mtawatambua kwa matunda yao. Au utawatambua au sio mtu akiitwa tu nabii unaanza kusema nabii wa uongo. Sio mtu akiitwa mtume unaanza kumhukumu, oh, si mnajiita mitume, sijui kuna. Sasa hii Biblia imesema kwamba aliweka wengine kwa mitume, wengine manabii, wengine wainjilisti, wengine walimu na wachungaji. Sasa utatoa hilo andiko liweke wapi? Maana maandiko huwezi kuyabadilisha ukaenda kwa mrengo ule ambao wewe unataka. Imani lazima iwe ni moja. Biblia yote inakubaliana kwa habari moja, mtu wa Mungu. Kwa hivyo mtume ana kazi yake, nabii ana kazi yake, mwinjilisti ana kazi yake, pia mchungaji ana kazi yake, na mwalimu vile vile ana kazi yake. Mimi naweza kuwa mimi ni nabii na mimi si mwalimu. Kwa hivyo nabii usimlazimishe mwalimu akue, usimlazimishe mwalimu naye nabii kama wewe. Hii ndio inasababisha wachungaji wengi unakuta watumishi wengi wanaanza kujidharauliana. Unakuta nabii naye anadharau wachungaji, mtume naye anadharau wachungaji nao wanadharau mitume. Sasa mwili wa Kristo unakuwa na mafarakano na Mungu hapendi hivyo. Tutakuja kuhukumiwa Yesu atakaporudi. Mtu wa Mungu, tamani kuona kazi ya mwenzako. Kama unaona mwenzako anafanya miujiza, ngoja nitakufundisha hapo kitu utaelewa. Kama utaona mwenzako ni nabii anatabiri, wewe hujaitwa kutabiri. Shukuru Mungu. Ndio maana mimi katika huduma yangu mimi najua mimi si nabii, lakini nikigundua kuna mtu ambaye ana hiyo huduma ya kinabii na si wale wa mlongolongo, ni mtu ambaye amesimamia unabii katika neno, namwalika, simwambii uje utabiri, lakini lengo langu ni kusudi langu, kwa sababu mimi siwezi kujenga kanisa lote peke yangu. Lazima niwe na mbinu za kuita watumishi ambao Mungu amewapa nani huduma tofauti ili kujenga mwili wa Kristo, kwa sababu kanisa likiwa ni mimi peke yangu siku zote, hilo kanisa litakuwa ni kiwete. Nikijua mwalimu the same, nitamuita aje afundishe watu. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Kwa hivyo usilazimishe mtu afanane kama wewe. Kama umeitwa kwenda kujenga maji, kufunga maji kwenye nyumba ya mtu, usilazimishe mfundi wa tiles akae kama wewe. Na kama ni fundi wa tiles, usilazimishe ambaye anapaka rangi afanane kama wewe. No. Kila mtu afanye kile ambacho ameitiwa. Kila mtu ana mwito wake, mtu wa Mungu. Na hii imetupa shida sana kama kanisa. Kanisa watu wanapiga. Nimekwambia kuna wengine wanapigana si kwa sababu eti hawajui kwamba kila mmoja ni kiungo kwa mwenzake. Wengine ni wivu tu, na nitakuonyesha. Na tamaa. Tena mwenzako ameinuka anafanya miujiza, umeanza kukasirika, umeanza kuhubiria mpaka waumini wako, yule ni wa shetani na una ushahidi. Wapendwa, kumbukeni Yesu alisema. I think kitabu kile cha Marko ile sura ya 3 ama sura ya 2 kama sijakosea. Nasema kwamba wakati mmoja wanafunzi wa Yesu walikuja sio wanafunzi wa Yesu, mandugu zake. Wakasema huyo anatumika kwa nguvu za giza. Yeye anatumia kwa mapepo Beelzebuli. Yesu aliwaambia dhambi zote watakazotenda wanadamu na makufuru yao yote watasamehewa. Lakini dhambi moja tu ya kumkufuru Mtakatifu. Acha tusome tu andiko. Haliko kwenye mpangilio wa kile ambacho nataka tuzungumze, lakini nasikia Roho Mtakatifu akinihimiza tusome. Mtu wa Mungu, naomba tu utege sikio lako. Mungu yuko hapa ili akusaidie. Sikiliza hapa. Kitabu cha Marko mstari wa 3 mstari wa 21 nasema, jamaa zake walipopata habari wakatoka kwenda kumkamata, maana walisema amerukwa na akili. Nao waandishi walioshuka kutoka Yerusalemu wakasema, ana Beelzebuli, na kwa mkuu wa pepo watoa pepo. Akawaita akawaambia kwa mifano, awezaje shetani kumtoa shetani? Na ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake, ufalme huo hauwezi kusimama. Na nyumba ikifitinika juu ya nafsi yake, nasema nyumba hiyo haiwezi kusimama. Na kama shetani ameondoka juu ya nafsi yake akafitinika, hawezi kusimama, bali huwa na kikomo. Hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vitu vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakavyoiteka nyumba yake. Amina waambieni, dhambi zote watakazokufuru amina waambieni, dhambi zote watasamehewa wanadamu na kufuru zao watakazokufuru zote, bali mtu atakayemkufuru Mtakatifu hana msamaha hata milele, ila atakuwa ana dhambi ya milele, kama vile walivyosema ana pepo mchafu. Mara ngapi tunakufuru Roho Mtakatifu? Wewe umeona tu mtu ametokea, hata hujui historia yake. Unajua kuna watu ambao wanatumika sasa hivi wanapitia shida, lakini hawajui. Haujui kwa sababu hawajainuliwa bado. Sasa wewe ukiona mtu unaanza kusema sijui ametokea wapi, alianza tu juzi ameinuka. Wakati mwingine ndugu yangu, unaweza ukaona mtu ameinuka leo, kumbe amekaa kwenye huduma zaidi ya miaka hata 20. Imefika wakati wake Mungu ajifunue kwake sasa, kwa muda ambao amepitia. Kwa sababu wakati mwingine Mungu akiita mtu huwa anampeleka shule. Alafu Mungu akaanza kumtumia kwa miujiza kulingana na vile yeye aliweza kunyenyekea mbele za Mungu, akaweza kufanya kutii Mungu wake, akafanya kazi yake hata kama alipitia shida, akaendelea kukomaa na ile hali ambayo alitoa nayo. Ikafika mahali Mungu akaona sasa amequalify, akajifunua kwake sasa. Miujiza ikaanza kufanyika. Wewe unakaa pale kwa sababu ufanye miujiza, unaanza kupayuka ovyo ovyo na kutukana na kusema huyu ni wa shetani, huyu anatumia nguvu za giza. My friend, wengine huduma zao zilipigwa kwa sababu ya kuongea vibaya kuhusu watumishi wengine. Unapoongea huduma ya wengine vibaya, yako haiwezi dumu, itaharibika tu. Sasa unakuta huduma imekauka, umebaki tu na experience bla bla nyingi, lakini nguvu za Mungu haziko pale. Lakini ukiappreciate wenzako, Mungu naye atakuinua, kwa sababu sote tumeitwa kutengeneza, kujenga mwili wa Kristo, kila mtu kwa nafasi yake, mtu wa Mungu. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Hata Biblia hapa imetuambia, jicho likisema kwamba mimi si, hebu sikiliza hapa. Nasema mguu ukisema kwa kuwa mimi si wa mkono, mimi si wa mwili, je, si wa mwili kwa sababu hiyo? Yaani mguu ukisema kwa kuwa mimi si mkono, mimi si wa mwili, inawezekanaje? Sasa huu mguu unakusaidia kutembea, hii mikono inakusaidia kushika, uweke chakula kinywani, na kinywa kina viungo vyake pia. Unaona kina meno na kina ulimi. Kila kiungo kina kazi. Hii pua ina kazi yake ya kunusa. Hii, na zote ziko mahali pamoja kujenga mwili wa Kristo. Hivyo ndivyo inani kujenga mwili wangu ama mwili wako. Hivyo ndivyo mwili wa Kristo unapaswa kukaa. Lakini watumishi leo tumeshindwa, tunatofautiana, tunalazimisha, na hasa wale ambao wanakuwa na hiyo hali ya kupigana sana ni wale ambao wamesoma madigrii zao za Bible school huko zimejaa kichwani, ma theology, ma theolojia, ma filosofia ndio zimejaa kichwani mpaka zinawafanya wanakuwa wajinga. Ndio maana mimi nasemaga wapendwa, kazi ya Mungu haisomeki, haisomewi. Kusoma sijakataa, unielewe vizuri. Mimi sikwambii usisome. Kasome. Lakini usilete elimu yako kwenye mambo ya Mungu. Daudi nani Paulo alikuwa msomi sana. Msomi ambaye alikuwa na madigrii. Hakuna mtu aliyekuwa mtu msomi kama Paulo ambaye amesomeshwa na mwalimu ambaye alikuwa anajulikana katika Israeli ambaye alikuwa anaitwa Gamalieli. Lakini alisema nimeamua nisijue chochote isipokuwa Yesu amesulubishwa, ili injili yenu msipokee kwa imani ya hekima ya wanadamu, lakini mpokee kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Mtu wa Mungu, wacha tusome. Sijui kwa nini maandiko haya yanatokea wakati ambapo sijayapanga kabisa. Unajua hii injili ya kutengeneza video kama hii huwa nimeshaandaa maandiko kwenye akili yangu. Tofauti na ile ambayo nahubiria watu wengi, Mungu anaachilia tu maneno tu yanatoka kwa sababu neno liko ndani yangu. Kwa hivyo naona Mungu hivyo hivyo Desemba anataka kunitumia hivyo. Wacha nikuonyeshe. Kitabu hiki cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya pili mstari wa pili asema, maana naliazimu sijui neno lolote. Acha tuanzie tu mstari wa kwanza. Basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima, maana nalizimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo, naye amesulubiwa. Nami nalikuwako kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi, na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima na damu, bali katika nguvu za Mungu. Paulo alikuwa msomi, lakini ilibidi aweke elimu yake chini ili amsikize Roho Mtakatifu. Unajua watu wakishaenda theology wanajiona wamefika, kumbe hata kuna kitu najua. That's why unakuta kuna mtu ambaye hajaenda hata shule lakini anakumbua.
Anakumbua kwa sababu gani? Una magonjwa, wewe ni mtumishi wa Mungu, lakini mapepo yamekujaa. Unaenda kwa mtu ambaye hajasoma hajakutoa na kutoa mapepo. Mungu anakuaibisha. Maana Biblia inasema kwamba aliwaficha wenye akili na mambo haya aliwaficha wenye akili na maarifa, akafunua watoto wachanga wasiojua chochote. Maana ndivyo ilivyompendeza Mungu. Mungu hapendi ujuaji. Sasa umeenda kwa matheoloji yako huko, ukiona mtu anafanya miujiza, labda ameinua tope ya mtu akapona, labda amefanya, unaanza kumlaumu na hujafuatilia. Biblia haijasema tutawaona tu tuanze kuwalaumu, tuanze kusema ni manabii wa uongo. Kuna kitu kitakufanya utambue kwamba hii huyu ni muongo. Na ukifundisha watumishi watoto wako vizuri wa kiroho, wanafunzi wako, wafundishe neno la Mungu vizuri na uweke msingi mzuri, wao wenyewe watajua kuchambua ukweli na uongo. Si kuinuka tu na kuanza kusema manabii wa uongo. La nabii akitokea. Siku hizi hata naonaga wengine wakiona profile yangu imeandikwa mtume, anaanza kusema wewe ni mtume gani? Wewe hujaniita my friend, mimi sijaitwa na wewe. Kwa hivyo hata ukiongea wewe unaongea tunabaki hapa. Aliyeniita ndio anajua. Paulo hakuona haya kusema kwamba Biblia inasema kwamba Paulo alisema aliyeniita kuwa mtume, mhubiri na mwalimu. Anataja vyote ambapo ameitiwa. Akasema nimeitwa kuwa mhubiri, mtume na mwalimu. Angekuwepo leo mngesema najifanya, mbona najitangaza? Sio kujitangaza. Hakuna mtu anaweza kuwa kwenye ofisi ambaye hajui ofisi hiyo ni aina gani. Lazima ujue ofisi yako, uitambue. Huwezi kuwa kwenye kiti cha rais na unakataa kusema mimi ni si rais. Lazima useme rais, ujue huduma yako. Alimradi hujajiita ili kujiexpose kwa watu kwamba wewe ni mtu mkubwa. Mimi hapa nilipo, mimi ni mtu wa kawaida tu sana. Na mtu wa kawaida tu sana. Lakini naitambua huduma yangu ambayo Mungu amenitia na naifanyia kazi. Na ndio maana wakati mwingine unakuta sehemu zile nikienda nikihubiri, huwezi sikia nikisema mimi ni mtume. Nasema mimi nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana, mimi ni mchungaji. Pia Mungu amenipa neema ya kuchunga. Lakini kazi ambazo nazifanya ndio zinafanya watu wananiita. Kwa hivyo sio ni aibu ama haya kuandika kwenye profile yangu. Hiyo ndio sehemu yangu. Huwezi kusema wewe si fundi plumber wakati ni fundi plumber. Huwezi kusema wewe si fundi wa tiles wakati ni fundi wa tiles. Lazima useme, ndio mtu ambaye anataka fundi wa tiles akusikie, atafute details zako akupate ili uweze kufanya ile kazi ambayo inahitajika kufanya kwenye upande ule wa tiles. The same hivyo hivyo mwili wa Kristo ndivyo unavyojengwa. Mtu wa Mungu, usije ukatukana, ukalaumu watumishi wa Mungu, ukaanza kuwakosoa, ukaanza kuona hiyo huduma yako haitafanana na ya mwingine. Usilazimishe mtu kwa kama umeitwa mwalimu kufundisha, usilazimishe watoto wafundishe. Si watoto wanaweza fundisha. Wengine wameitwa kuwa walimu, wengine ni mitume, wengine ni manabii. Kama nabii unakuta hajui chochote, hawezi kufundisha. Na kama wewe ukiwa mjinga unaweza enda kwa nabii ukasema, hapa hakufundisha neno, hapa ni kwa shetani. Si kwa shetani. Eh? Ndio maana unaona makanisa mengine ni kama kliniki tu. Ukienda wanakuuliza umekuja kufanya nini? Ni shida gani imekuleta? Yaani unakuta kwamba pale yeye anasimamia tu kazi yake, ni unabii tu. Mm? Ukipona, ukifunguliwa, unaokoka, unaenda kutafuta kanisa la kiroho, unaendelea kuishi pale. Kwa sababu siku hizi ukichanganya watoto kwa kanisa moja, vita vile itakuwa huko ndani ni kubwa sana. Maana mtu anasema sasa nikuulize, shida hata si nabii. Kwa mfano nikuulize tu wewe mchungaji, hebu nikuulize tu swali rahisi tu. Swali rahisi tu. Nikwambia hizi vitu huwezi kuvichanganya. Hata kama vitakaa kila mtu sehemu yake, lakini wote wanajenga mwili wa nani? Wa Kristo. Ngoja nikupatie mfano mmoja. Sasa kuna nabii ambaye akisema mama TV anaongea mambo mpaka ya miaka 20 inayokuja na inatokea. Anaambia watu vyote atembee. Alafu uko tu pale unasema mimi ni mchungaji. Wao watu watakusikiliza kweli? Shida sio watasikiliza yule. Kwa hivyo kukaa na sehemu yake inakuwa ni beta zaidi, kwa sababu akitabiriwa atasikia neno tena huko, watu wakifundishwa, atakuja tena huko afunzwe, atatamani kwenda mahali Mungu anataka awe. Maana nabii pia hajaitwa kuchunga kanisa. Kuna mtu mwingine alisema mbona naona manabii siku hizi wamefungua makanisa. Wengine si kufungua. Kuna wengine hawajafungua kanisa. Nakumbuka mtumishi wa Mungu TB Joshua ule wa Nigeria aliulizwa mbona hujapanua huduma yako? Si ungefungua branches? Akasema mimi hii ni fellowship, hii si hii ni fellowship, just fellowship. Watu wanakuja wote duniani, ndio maana inaitwa Synagogue Church of All Nations. Watu wote wanakuja pale kumwabudu Mungu na wanarudi kwenye makanisa zao. Kwa hivyo yeye hajaitwa kujenga kutengeneza kanisa wakae achunge. Yeye si mchungaji. Kwa hivyo ni vizuri kutambua hiyo. Na hiyo tukijua hiyo itatusaidia sana. Na ndio maana ukiwa mchungaji ambaye una Mungu ndani yako kabisa, kama unajua kabisa una neema ya kuponya wagonjwa na unajua kuna mtumishi ambaye kuna neema ya kuponya, fundisha watu wako vizuri, wawekee msingi, waambie sisi watumishi wa Mungu tunatofautiana. Kwa hivyo hata ukienda mahali ukipona, haimaanishi kwamba mchungaji wako hana Mungu. Bado mchungaji ana Mungu tu na ana sehemu yake ambayo yule aliyekuponya hawezi kukufikisha. Kwa hivyo kama Mungu amekupatia nafasi ya kukaa kwa mchungaji fulani, ukule hapo, ubarikiwe hapo, hapo ndio sehemu yako. Kwa hivyo ukienda ukipona, unarudi nyumbani kwako. Hata wanafunzi wa Yesu wa Yohana alipowatuma kwa Yesu, walienda waliuliza tu swali simple tu. Waliuliza Yesu, tumetuma tukuulize kama ni wewe unayekuja. Yesu aliwajibu kitu cha ajabu sana. Hakuambia mimi ndiye hiyo. Huyo aliwaambia nendeni mkamwambie viziwi wanasikia, vipofu wanaona, Viwete wanatembea na wagonjwa wanaponywa. Heri yule asiyekuwa na mashaka nami. Na hawakubaki kwa Yesu kwa sababu kama ilikuwa ni watu ambao wale hawajaikiwa msingi tu, wamekiwa utumwa tu wa kuombewa ombewa, hawajafundisha neno, wangeenda pale na wabaki hapo, waone hapa ndio basi, kama tumepona ni hapa tunabakia. Lakini wanafunzi wa Yohana walienda kwa Yesu na wakarudi miguuni pa Yohana. Na wakati maana walikuwa wamewekewa msingi, wanajua kabisa kwamba nyumba ni moja tu, lakini inajengwa kwa mafundi tofauti. Kwa hivyo wao kama wamewekwa kwa yule, watakaa hapo, watatulia, hawana mahali pa kukimbilia, hawatakimbia kimbia ovyo. Mtu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Acha nikwambie, unaona, yaani kuonyesha kitu, mtu wa Mungu. Biblia inasema hivyo, mstari wa 18. Kumbuka tunasoma ile sura ya 12 wa Korinto wa kwanza kuanzia 12. Nimefika 18 sasa. Basi tuanzie 17 inasema kama mwili wote ukiwa jicho, kuwapi kusikia? Kama wote ukiwa ni sikio, kuwapi kunusa? Ina maana huwezi kuwa jicho mwili mzima, huwezi kuwa sikio mwili mzima, huwezi kuwa mguu mwili mzima. Lazima kuwe na viungo tofauti na vyote vinahitajiana. Unaona mguu ukiumia, hii mkono inamshikilia, inampooza, unaona mkono unapooza. Kazi ya hiyo ndiyo. Sasa wewe ukisema mguu si wa mwili, unachanganyikiwa. Tusichanganyikiwe tu wa Mungu, tuelewe huduma namna Mungu ameziweka. Haya, tusikie mstari wa 18 anasema, basi Mungu akavitia viungo kila kimoja katika mwili kama alivyotaka. Lakini kama vyote vingekuwa kiungo kimoja, mwili ungekuwa wapi? Lakini sasa viungo ni vingi, ila mwili ni mmoja. Na jicho haliwezi kuambia mkono sina haja na wewe, wala tena kichwa hakiwezi kuambia miguu sina haja na wewe. Huwezi kuwa mchungaji unasema sina haja ya nabii, nabii aseme sina haja ya mwinjilisti, mwinjilisti aseme sina haja ya mtume. Hiyo ni kutokujielewa, maana wote tuko pale kusaidiana. Mtumishi wa Mungu unaweza kuwa wewe ni mwalimu mzuri, lakini Mungu hajakupa karama ya kuponya. Mwalimu msafi kabisa, watu wanasikiza neno. Lakini kuna mwingine Mungu amemuita, yeye akizungumza tu tunapona tu. Hata ukimwalika tu mwambie tunakuita sasa njoo simama uje ufundishe. Yaani uje uzungumze na watu. Kabla akisimama tu kwa kiti tu, mapepo yameanza kupiga kelele. Wewe umekaa pale umefundisha miaka 10, miaka 20, hakuna pepo hata moja umeshasikia ikizungumza. Lakini mwenzako umemuita tu, unamuita tu madhabahuni amesimama tu. Ni karama yake, sio yako. Mu appreciate. Na wale watu wako kama umewekea msingi mzuri, watajua. Hawawezi wakakimbia ovyo, wanajua kwamba huyu ni wa Mungu, huyu ni wa tiles, huyu ni wa maji, huyu ni wa, na sote tunahitaji vitu vyote hivyo kwa ajili ya kukamilisha mwili wa Kristo. Mtu wa Mungu nisikilize. Kwa hivyo jicho haliwezi kuambia mguu sikutaki, ama mguu kuambia jicho mimi sikutaki. Itakuwa basi hakuna mwili ambao uko, yani mwili utakuwa umeharibika. Na kanisa la Yesu limefarakana kwa jinsi hiyo. Lakini nashukuru Mungu mabaki tupo, kazi ya Mungu bado itaendelea. Na Yesu ana kanisa lake ambalo alijua kabla hajaweka msingi wa dunia, na atarudi kuja kulichukua hilo kanisa lake ambalo ni mimi na wewe. Sikiliza hapa mtu wa Mungu. Mstari wa 24. Naruka tu hakika soma yote wewe. Biblia inasema ama tuanzie mstari wa 3. Tunasema tuanzie 22. Bali zaidi sana vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa vidole vinyonge zaidi vyahitajiwa zaidi. Na vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa havina heshima, viungo vile twavipa heshima zaidi. Na viungo vyetu visivyo na uzuri vina uzuri zaidi. Kwa hiyo hata yule ambaye unaona anafanya huduma, labda pengine wewe ni mtumishi wa Mungu, umepewa kufanya matendo ya miujiza. Unafanya miujiza, mwingine afanye miujiza. Usimuone yule hafai. Yule unayemwona hafai ndio anahitajika zaidi. Tuseme wewe labda ni wa matendo ya miujiza, unatabiri, eh? Hapo mwenzako pale ni mwalimu. Alafu unamdharau kwa sababu yeye anafundisha lakini hakuna matendo yale ya miujiza yanafanyika. Unaanza kumuona kwamba yeye sio kitu, na ukisimama madhabahu unaanza kuwachamba, unaanza kuwapiga vijembe, sijui ni wetu fulani. Unataka kulazimisha kuwe kama wewe. Yaani nabii naye pia anataka kulazimisha mwinjilisti, mwalimu naye akuwe kama yeye. Haiwezekani. Afanye miujiza kama ile unafanya wewe. Kwa hivyo ukisema kwamba umuhitaji, utakuwa umebeba watu kwenye nyumba ya ibada ambayo umejenga, na hawajui Mungu kwa namna, hawajui Mungu kabisa. Wamefanyiwa miujiza, wamepona, lakini hawana msingi. Kuna wale ambao wamewekwa kwa ajili ya kuwekea msingi neno la Mungu, kuwafundisha neno la Mungu. Kwa hivyo appreciate hao, unawahitaji. Kwani ni kitu gani kinafanya wachungaji tunaalikana? Kama ingekuwa wewe mmoja unatosha. Unajua shida ya wachungaji, unataka kualika mchungaji mwenzako.
Ukigundua kuna nabii ambaye anatembea na neno la Mungu, tafuta namna utakavyomwalika. Mimi sizungumzia hawa washenzi wanajigamba gamba huko mitaani, hawa uongo hawa. Hawa wauza miujiza. Mimi sizungumzia hao. Kuna watumishi wa Mungu ambao wanafanya miujiza mikubwa, wanafanya mambo makubwa na wamelisimamia neno la Mungu. Na ni wanyenyekevu. Ukiwaita wakatai. Hallelujah. Hey, hiyo ndio mwili wa Kristo unajengwa. Sasa wewe ukianza kuchamba mwingine kijembe kwa mwingine, alafu mwingine ni wivu, unaona mwingine anainuka, unaanza kukasirika, unaanza kuona kama washirika. Mtumishi aliyefundisha watu wake vizuri na akaweka msingi wake vizuri, na kuambia hata aone mtu anafanya anaangusha miti na anainua mkono hivi, nyumba zinaanguka, hawezi toka hapo amfuate. Juu ana msingi wa Mungu, anaelewa. Hii maneno inafundisha watu wote wajue. Biblia inasema kwenye kitabu cha Kolosai, Wakolosai ile sura ya 3:16, neno la Mungu likae kwa wingi ndani yenu. Ile neno likae kwa wingi ndani yenu, kwa neno Mungu. Fundisha watu, yani tamani kama Mungu amekuita kuwa mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amekupatia neema kujua mambo haya, wafundishe watu. Kama hauna hiyo neema, ita ambao watafundisha watu wae kwenye msingi mzuri. Ndio wasikuwe watu wa kukimbia kimbia. Wakiona nabii wanahama kanisa, wakiona mwinjilisti kule, wakiona mtu ambaye ana tena miujiza wanahama kanisa. Mimi hapo kwangu na mimi acha nikwambie. Mimi ni mtu ajabu. Nimekuwa nikitoa mapepo na toa watu mapepo ndio. Kuna pepo ingine inakujaga inanishinda, lakini Yesu hajashindwa. Ni kiwango hicho mimi sijafika. Na sitaki kuvaa kiatu ambacho mimi sijapewa. Huwezi kunilazimisha nivae, siwezi kujilazimisha kuvaa namba 8 na mimi navaa namba 5. Nitajisumbua na nitaweza kuaibika hata mbele za watoto wangu. Mimi wengine nataka hapo kwenye ofisi yangu naambia wanangu, Yesu hajashindwa, bado mtafunguliwa. Nendeni kwa apostle fulani ana neema, mtapona. Na wanaenda. Mimi nishatumaga mwingine na nikaenda kwa TV, nikiwa nimeangalia TV nikamwona ako pale naulizwa na yule apostle. Na apostle kujua ni mimi nimetuma. Anamuuliza umetoka hapa, anasema mimi nashiriki kanisa la Jesus Discipleship katika mji wa Kayole. Umeujuaje hapa? Ah, pastor wangu aliniambia nikuje. Yes. Hata kama na yeye pia ana appreciate, anasema yes, atajua huyu ni mtumishi wa Mungu. Sababu nime appreciate kazi yake, ninaelewa. Na siogopi ku appreciate watumishi hata mbele ya watoto wangu wa kiroho, maana nimewawekea msingi. Mtu wa Mungu, tusipigane. Kile kitu kinafanya watumishi wenyewe wanapigana, wana kwa sababu ya kutofautiana na kutokuelewana kihuduma. Biblia inasema kwenye kile kitabu tumesoma Isaya 41 mstari wa 6. Seremala akamtia mtu wa kukaza. Yaani inasema wanyundo akamtia nguvu yule wa simenti, wa simenti akamtia hivyo. Kila mtu akatia mwenzake nguvu. Bwana Yesu apewe sifa, mtu wa Mungu. Mstari wa 24 anasema, kwa maana viungo vyote vyetu vilivyo na uzuri, kwa maana viungo vyetu vilivyo na uzuri havina uhitaji. Vilivyo na uzuri havina uhitaji, bali Mungu ameungamanisha mwili na kukipa heshima zaidi kile kiungo kilichopungukiwa, ili kusiwe na faraka katika mwili, bali viungo vitunzane, kila kiungo na mwenzake. Kwa hivyo tunafaa kutunzana. Ukiona mtu ameinuka anafanya miujiza mikubwa, watu wanafunguliwa, mu appreciate. Na wewe ambao unafanya miujiza mikubwa, unaona mwenzako amesimama pale anafanya kazi ya Mungu, hata ni miujiza kama wewe, lakini kuna kile kizuri anachokifanya kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mtunze, muhifadhi, Mungu akikupatia neema, mnyanyue, mzungumzie hata. Lakini tunakuwa na majigambo na majivuno na mashindano. Biblia inasema kwamba hii kazi ya Mungu tusije tukaifanya kwa mashindano. Hii kazi ya Mungu ni moja tu. Nyumba ikiwa inajengwa moja, jamani, fundi wa umeme, fundi wa tiles, fundi wa maji, plumber huyo, fundi wa mashora, fundi wa kuweka mafurniture. Tuko tofauti, lakini wote wanafanya kazi moja na kila mmoja anamsifu mwenzake kwa kazi ambayo anafanya na kumtia moyo. Mbona sisi Wakristo tunakuwa watu ambao tunafarakana? Ni nini kinatusumbua? Tambua huduma ya mwenzako. Hii ukijua itakusaidia na huduma yako itakuwa sana. Haijalishi unafanya muujiza ama ifanye muujiza, kwa huduma iliyoitiwa na Mungu itakuwa sana. Ukitambua hiki ambacho nazungumza na wewe. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Haleluya, tuendelee. Mstari wa 27 anasema, bali ninyi mmekuwa mwili wa Kristo na viungo kila kimoja kivyake. Bali ninyi mmekuwa mwili wa Kristo na kiungo kila kimoja peke yake. Kwa hivyo sisi wote tumekuwa mwili wa Kristo, kila kiungo kimoja kina kazi yake. Kuna kidole, kuna meno, kuna mdomo, kuna pua, kuna macho, kuna masikio, kuna miguu. Hivyo kila kiungo kiko na kila kazi yake na kina appreciate mwenzake. Ndio maana kiungo kimoja kikiumia, viungo vyote vinapaswa kuugua vyote pamoja. Bwana Yesu apewe sifa, mtu wa Mungu. Haleluya. Sikiza, kuna andiko natafuta hapa. Haleluya. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba ati kiungo kimoja kikiumia, viungo vyote huwa vinaumia.
Na kuna watumishi wa Mungu akiona mtumishi wa Mungu ameinuliwa, labda ameingiliwa pengine na serikali, pengine na wanafurahiaga. Yaani unawezaje furahia kwa ufalme ambao wewe unaduka ndani yake? Hii ni maajabu. Yaani ukiona mwenzako ameshushwa unafurahi. Lakini kupe siri moja, hakuna aliyeinuliwa na Mungu ambaye kuna atakayemshusha kwa dunia, hakuna. Unaweza kuona ameshushwa leo, lakini kesho ukaona ndio kumbe njia ile umeona adui amepitia ndio Mungu anaenda kumnyanyua kiwango kingine. Haleluya. Mtu wa Mungu, naamini kabisa unanisikiliza. Mungu azungumze na wewe. Haleluya. Sikiliza hapa. Mstari wa 26 anasema, na kiungo kimoja kikiumia, viungo vyote huumia macho nacho. Kumbuka tunasoma kitabu cha Korinto wa kwanza 12 kuanzia mstari wa 12, tumefika hapo huko mpaka huko. Mstari wa 26 anasema, na kiungo kimoja kikiumia, viungo vyote huumia nacho. Na kiungo kimoja kikitukuzwa, viungo vyote hufurahi pamoja. Imagine, yani kama kiungo kimoja kikiumia, vyote mwili mzima unaumwa. Maana ni kiungo katikati ya mwili wote. Eh? Na kimoja kikitukuzwa, viungo vyote vinafurahia. Haleluya. Unaonaje unapokula chakula kizuri, sasa mtu unashika ama umealikwa mahali unasikia raha, mwili mzima unasisimka, unafurahi. Kila kiungo kina macho yanafurahi kwa sababu kiungo kimoja kimetukuzwa. Labda ni ulimi unaenda kunena mahali, ukanena watu wakabarikiwa, unasikia furaha, mwili mzima unafurahi. Miguu inarukaruka, mikono inapiga makofi, macho yanaona. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Kwa hiyo kiungo kimoja kikiumia, viungo vyote vinafanyaje? Vinaumia. Lakini Wakristo tumekuwa ni watu wa vita. Ni kitu gani kinachokumbuka ujumbe unasema ni kitu gani kinachofanya watumishi wa Mungu wapigane vita na kutofautiana? Ni kwa sababu ya kutokuelewa namna walivyoitwa na wenzao walivyoitwa, na vingine ni wivu tu, na wivu ajabu wa kichawi. Mimi siwezi kwenda kila nione mtu anafanya miujiza sasa hivi naanza kusema eti anatumia shetani. Mimi najua kwa nini naanza kusema anatumia shetani for what? Nikiona mtu anafanya miujiza mimi nafurahia. Kwanza mimi acha nikwambie, mimi nimechunguza watumishi wengi hata wajui. Mimi naweza toka hapa Tanzania, nimeenda mpaka, sitaki kutaja majina. Nimeenda kwa watumishi wakubwa hata Tanzania unawajua, hapa Kenya unawajua, Mombasa wapi. Naenda kama mshirika, nikisikia umeinuliwa nakuja kukufuatilia. Nakuja kama mshirika. Na sijakuja kwa lengo mbaya. Hata Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 4 mstari wa kwanza, zichunguzeni hizo roho. Kwa hivyo nakuja pale kuchunguza kama wewe ni wa Mungu. Nikikuta wewe ni wa Mungu, haleluya. Na ku appreciate. Na sadaka nitatoa ya nguvu kabisa, niache hapa na niondoke. Ambia Mungu endelea kubariki mtumishi wako huyu. Nimetosheka, nimekuangalia kwenye vigezo nikatosheka, nikaona neno la Mungu limesimama kwa mahali pake, nakwambia yes. Fanya kazi ya Mungu, mtumishi wa Mungu. Na nawe jukumu langu kupiga magoti na kuendelea kumwombea Mungu aendelee kumuinua zaidi. Hiyo ndiyo kazi ya mwili wa Kristo. Sote ni viungo, kila mmoja anamhitaji mwenzake, na itakuwa ni baraka. Nisikilize hapa, mtu wa Mungu. Mstari wa 28 unasema hivi: na Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, wa pili manabii, na watatu walimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa na masaidiano ya maongozi na aina za lugha. Je, wote ni mitume? Wote ni manabii? Wote ni walimu? Wote wanatenda miujiza? Wote wanafanya karama za kuponya, wana karama za kuponya? Wote wananena kwa lugha? Wote wafasiri? Jibu ni hapana. Kwa hivyo Mungu ameweka wa kwanza kwa makanisa mitume, anasema na Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, na wa pili manabii, na tatu walimu, kisha miujiza, kuna wana karama za kuponya, kuna karama za miujiza, kuna wana unabii. Kila mtu anapewa sehemu yake. Vile nimekuambia, nyumba inajengwa na mafundi tofauti. Kila fundi ana kazi yake katika hiyo nyumba, lakini nyumba hii moja ikamilike, watu waingie ndani. Hivyo ndivyo ufalme wa Mungu unajengwa. Tambua kile ulichoitiwa, mwenzako mwappreciate, msifu kazi ya mwenzako, mtie moyo, muinue, muombee. Ukisikia ananena vibaya, sikia vibaya. Maana Biblia inasema kiungo kimoja kikiumia, viungo vyote vinaumia. Ukisikia mwenzako ameumizwa, unasikia vibaya. Ukisikia kanisa la mwenzako limeangusha, moyo unakuuma. Kwa nini? Lakini ukiona mtu mishi yoyote anafurahia anguko la mwenzake, anasikia wivu na mwingine, huyo hajaitiwa kazi ya Mungu. Huyo mchunguze sana huyo mtu. Hata kama ameitwa na Mungu amebadilika kwenye ule ufalme mwingine. Maana huwezi kuniambia eti watu mko kwenye nyumba moja alafu mnapigana. Mnapigana nini? Nini mnapigana sasa? Mnaulizana nini? Kama sio tamaa ziko kwenye mioyo yenu, zinawatesa, zinawaumiza.
Mimi kama na washirika 50 na Mungu hajanipatia neema kupata washirika 100, ai, nasikia vizuri. Ili mradi si kwamba kuna kitu ambacho kuna kasoro ambayo niko nayo ambayo imenizuia nisiweze kupenya. Nikigundua niko na kasoro, natafuta mtumishi ambaye amepakwa mafuta kuniliko mimi. Na naenda pale anifungue, maana mimi kuwa mtume namna hii haimaanishi kwamba nimefika, bado nahitaji. Mungu alihakikisha hakuna mtu atafika atamjua Mungu mpaka amalize. Sababu ukimjua Mungu mpaka umalize kumjua utajiona Mungu. Mungu hataki hivyo, anataka kila siku muhitaji. Kwa hivyo hata mimi kama mtumishi wa Mungu, mtume Filbert Lekule, bado namhitaji Mungu. Kwa hivyo nikisikia kuna mtumishi ameitwa mahali na nigundue kuna udhaifu niko nao na labda pengine nimejiombea haijatoka, ninaenda pale na naanguka chini, napiga magoti yangu, niwekelee mkono nifunguliwe. Ili mradi nimefuatilia nikagundua huyu mtu anatumika na Mungu, ni ndugu yangu, ni dada yangu, ni mtumishi pamoja nami katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa, mtu wa Mungu. Hasa sikiliza kwa habari za karama, nisikilize hapa mtu wa Mungu. Tuanze mstari wa sura 12 tu hiyo hiyo, tunarudi nyuma mstari wa 4. Kitabu cha Korinto. Kwa mfano inasema hivi: basi pana tofauti ya karama, basi Roho ni yule, basi ni yeye, basi bali Roho ni yeye, ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule. Mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja yule yeye yule, akigawia kila mtu peke yake kama apendavyo. Sasa kwa hivyo tunaona kila mtu anapewa karama kwa namna yake. Kila mtu anapewa huduma kwa namna yake, kwa sababu Roho Mtakatifu ndio hupeana karama. Mungu mwenyewe ndio hupeana huduma. Huduma zile tano ni Yesu anatoa, karama ndio Roho Mtakatifu anatoa. Kuna mwingine matendo ya miujiza, kuna mwingine karama ya unabii, kuna mwingine kunena kwa lugha, kuna mwingine kutabiri, kuna mwingine neno la hekima, neno la maarifa. Hiyo. Kwa hivyo kila mtu ana sehemu yake. Kwa hivyo wewe usijitie kwa iko sehemu ambayo si yako. Kama unatamani muombe Mungu akupatie karama. Karama pia si baki kuzitamani karama. Kutamani mambo ya Mungu ni vizuri. Na kadri unapokuwa mwaminifu kwa sehemu moja, naye Mungu aendelea kukunyanyua kwa maeneo mengine. Sikia mtumishi mmoja alisema eti huwezi kuwa na huduma zote tano. Wewe ndio hiyo ni akili yako ya theolojia hiyo umesoma. Inawezekana kabisa mtu mmoja akawa na huduma tano na zikawepo kabisa. Kumbuka mtumishi mmoja Nigeria, nilikuwa namtazama sana. Yaani jamaa huyo alikuwa nimehesabu zote kwa kumfuatilia, nikagundua ana huduma zote tano. Ni very teachable. Yaani mwalimu hatari. Alafu ana roho ya kitume. Alafu ni nabii ile haijawahi iona. Alafu ukiangalia alivyo na karama sasa za uponyaji, za kufungua watu. Anasaidia maelfu ya watu duniani kote. Akija kwenye eneo la kufundisha, kama hujai kumpata kwenye eneo la kufundisha utaweza kumhukumu. Ukimpata kwenye eneo labda la kinabii peke yake. Lakini njoo mpate kwenye eneo la kufundisha utatubu kama ulishai kuzungumza vibaya kumhusu yeye. Kama ni mwinjilisti anao, ni mhubiri ambaye amehubiri kwenye viwanja mbalimbali. Bwana Yesu apewe sifa, mtu wa Mungu. Unapokuwa mwaminifu kwa kimoja, Mungu anakuongezea. Ukiwa mwaminifu, yani unyenyekevu wako ndio utasababisha Mungu atakupa hata zingine hazijaandikwa kwa Biblia. Maana hata uimbaji haujaandikwa kwa Biblia, eti kuna huduma ya uimbaji. Lakini tunaona tu wana huduma hizo. Hakuna huduma ya maombezi kwa Biblia. Kama iko ni labda tuingie kwenye Agano la Kale tutazikuta hizo. Biblia inasema walipokuwa kwenye huduma zao wakiimba, lakini ukiingia kwenye Agano la Jipya tunaona Yesu anasema amepeana huduma tano. Sasa tujiulize, huduma ya uimbaji si huduma? Mungu anaongeza zingine ambazo hazijaandikwa kwenye Biblia na kuongeza vitu. Maana bado Mungu mpaka leo anajifunua. Kama vile, wacha nikupe siri. Unajua ni vile Biblia huwezi ukaiandika ukaiongezea tena. Na mimi sizungumzii kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Maana watu wengine ambao wasiojua Biblia wakisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana, mahali anasema usiongezee neno wala usipunguze maneno ya unabii wa kitabu hiki. Wanachukua ni Biblia nzima. Hiyo ni maneno ya kitabu cha unabii ambacho kimeandikwa kwenye kitabu cha Ufunuo. Paulo Yeye alikuwa Mungu amempatia ufunuo na katika barua. Na zile barua ndio zimekuja kwa kwenye Biblia, ndio tunazisoma. Kwa hiyo hata sasa bado Mungu anaendelea kujifunua kwa watu. Kuna watu ambao Mungu amewafunulia hata zaidi kuliko Paulo. Kwa kadri ambavyo amenyenyekea kwa Mungu, Mungu anafunulia mambo ya siri yaliyofichwa ambayo mtu wa kawaida hawezi akaelewa. Bwana ape sifa mtu wa Mungu. Ruhusu Roho Mtakatifu akutumie, utashangaa. Ndio maana wanaambia Wakristo kutaka kukua, tamani sana kuwa muombaji na kusoma neno la Mungu. Tamani sana kununua vitabu vya aina mbalimbali vya watumishi wa Mungu ambao Mungu amewapa ufunuo. Biblia iongezeki tena. Ndio maana wameandika vitabu vingine ili wewe ukasome mambo yale ambayo Mungu amejifunua kwao. Na wewe pia kwa namna ambavyo utamtafuta Mungu, Mungu ataendelea kujifunua kwako kwa njia namna ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo watu wa Mungu, nimeona tuje tujadili hili jambo ili na wewe ukakae chini ufikirie, uone. Labda pengine na wewe umekuwa mtu wa kujaji. Kila mtu unayemuona unamjaji tu. Kila mtu anaitwa mtume, anaitwa nabii, ukiona mtu anafanya miujiza unamjaji. Especially kwa mfano, kuna watu ambao wakiona mtu anatumia vitambaa, labda anatumia handkerchief, labda anatumia mafuta, wanawajaji wale watu na wanachanganya mpaka Wakristo wanashindwa kujielewa. Mimi nikupe siri, vitambaa, kutumia vitambaa si dhambi, kutumia maji si dhambi, kutumia mafuta si chochote kinaweza kutumika kumponya mtu, iwe godoro, iwe ni miti, iwe ni mawe, iwe ni kiti. Nimeona mchungaji mmoja alikuwa anaamka kwenye kiti, anaambia watu washikilie kile kiti, ameamka hapo, watu wanashika, wanaanguka chini, wanapona kabisa. Unaona kabisa mtu amepona. Ni karama, upako unaambukizaga, mtu ana upako ndani yake. Hasa nikupe siri, tatizo sio kutumia maji. Mimi hata mimi sijaitiwa hizo vitu, sijaitiwa kutumia maji, sijaitiwa kutumia, mimi sijaitiwa. Mimi na teach neno, na kwa neema Mungu amenipa, amenipatia miujiza, nafundisha na miujiza inafanyika na watu wanapona, wanafunguliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiingia kwenye YouTube yangu hapo, wewe unafuatilia hizo clip zingine, utaona watu wakifunguliwa. Ukiingia kwa Facebook hapo, andika hiyo jina tu Mtume Filbert Lekule. Nasoma. Bwana Yesu asifiwe sana mtu wa Mungu. Kwa hiyo mimi sijaitiwa hizo vitu. Kama Mungu atanipatia ufunuo kwa wakati. Ile kitu mbaya. Sasa unapopinga kitu kipinge kwa maandiko sahihi kabisa. Na uelezee kwa njia sahihi ili watu wasije wakachanganyikiwa wakashindwa kuelewa waende wapi. Maana unaposema kwamba ati mtu asitumie maji atumie neno. Mtu asitumie mafuta. Kuna mtu ametumia mafuta na amepona kabisa. Wengine amepona ukimwi, amepona kansa kwa kutumia maji tu ya upako. Sasa nikuulize, wewe unaipinga, fikiria kwanza before. Kile kitu unapaswa, unapopinga kitu, jenga hoja yenye maana, hoja ambayo inaelimisha. Kwa nini unapinga? Kwa mfano, wacha nizungumze kwangu mimi. Mimi napinga vitu viwili. Kitu cha kwanza, Mungu akikupatia ufunuo kutumia mafuta ama mawe ama chochote utakachofanya, usikifanye kuwa ni sanamu. Hilo ni kosa la kwanza ambao watu wengi hutumia. Na naye unaweza kuta hata watu hawajaitwa na shetani. Wameitwa tu na Mungu, lakini kwa sababu ya ule ubinadamu, mtu akishaona kitu kimefanya muujiza bado akili zake zinabaki pale. Kwa hivyo ni udhaifu wa mtu. Kwa hivyo badala ya kuaccuse sana na kuendelea kuwapiga, Mungu atusaidie tu tuwaelimishe na tuwaombee. Maombi huwa yanabadilisha. Hakuna kitu ambacho kinashindikana. Mtu wa Mungu, hata Musa alifanya kosa na ndugu zake waliongea ukweli. Kwa nini amefanya hili kosa? Kasoma kitabu cha Hesabu 12 kuanzia mstari wa kwanza. Soma. Lakini badala Mungu ampige Musa kwa ile kosa ambalo alikuwa anazungumzia, maana ilikuwa ni sheria. Waisraeli wasioe watu wa mataifa, lakini Musa alioa mtu wa mataifa. Wakaanza kuulizana kwa nini Musa ameoa mtu wa mataifa? Kama ilikuwa na Mungu asingefanya hivyo, asitudanganye. Na Mungu akaja akawapiga na ukoma. Kwa nini Mungu aliwapiga na ukoma? Wasingestahili kumkosoa. Kama wasingestahili kumnani kumhukumu. Wangechukua hatua wamuombee. Kama Mungu amekupa neema kumfikia mtu, mfikie, zungumza naye. Unaweza kuta hiki ni chombo kizuri. Watu wengi wamepona, maelfu ya watu. Kwa sababu ya kosa lake umeona udhaifu fulani umeona kwake, umeanza kumhukumu, unaanza. Wacha nikupe siri. Wakati wote unapozungumza hivyo, unaweka mpaka hata kuna watu wengine hawawezi kusikiliza tena. Ndio maana unakuta wale ambao walishapona wanakushangaa na wana maandiko ya kujitetea. Wanasema kuna mtu mmoja kwenye Biblia aliambiwa ule aliyekuponya ni mwenye dhambi, akasema mimi sitaki kujua ni mwenye dhambi, sitaki kujua ni devil worship, sitaki kujua ni Freemason, sitaki kujua ni Illuminati. Mimi najua tu nilikuwa kipofu na sasa naona. Sasa uone wewe ndio utabaki hapo nyuma. Kwa hivyo kitu cha kusaidia mtu wa Mungu ni kuelewa. Kwa sababu kuna roho ya shetani ya Mungu. Ya shetani inajulikana. Kama una roho ya Mungu huwezi kosa kuielewa. Na kama kuna mtu ambaye ni udhaifu wake tu wa kukwama pale, alipoona Mungu amemtumia kwa jambo fulani akaamua kukamia hiyo kitu, utajua hii ni udhaifu, lakini ameitwa na Mungu. Sababu anapozungumza, anapokaa na watu, utajua huyu ameitwa na Mungu, lakini kwa udhaifu wako ndio kanammaliza. Kwa hivyo mtu anaweza akatumia kitendea kazi Kwa wakati fulani, kwa sababu fulani, kwa wakati huo. Kwa mfano hata Yesu mwenyewe alikuwa na ukinapoambia watu shika tu neno linatosha. Ngoja nikupe siri, si watu wote wana neno kama wewe. Vitendea kazi vina maana fulani. Na ndio maana naambia watu wa Kristo, miujiza haifanyiki kwa sababu ya Wakristo waliomjua Yesu. Inafanyika kwa sababu yasiyomjua Mungu. Kwa hivyo kuna watu wamezoea kufanya matambiko, wamezoea kuenda kwa mizimu, wamezoea kubeba mailizi. Lazima imani zao zibustiwe ndio wamjue Mungu, wajue kwamba Mungu anaweza, wamwamini. Kwa sababu kujua Mungu, kuamini Mungu si kujua. Hatua ya kwanza ni ya kujua. Wakishamjua Mungu, nani kuamini? Wakishamwamini Mungu, wanakuja huku ndani, wanafundishwa. Wanaambiwa sasa aliyekuponya ni Mungu, sasa jifunze Yesu. Hautatembea tena na mafuta, hautatembea tena na maji, utalibeba neno. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Ama hujaisoma kitabu kile cha, I think kitabu cha Marko 6 kama sijakosea 30. Inasema kwamba waliponya wanafunzi wa Yesu walienda wakaombea wakaponya wagonjwa, wakawapaka mafuta, wengi wakaponywa. Walipaka mafuta. Utaniambia ati Yesu alikuwa hajakufa na akafufuka? Najua watu wakosaki mambo ya kusema. Nitakuelekeza huko ambako Yesu alishakufa na akafufuka. Uone walivyovitumia. Kwa hiyo kosa moja wanalolifanya watumishi wengi, especially wengine ni makusudi tu, wameamua kuwa kwenye tamaa ya kupata pesa na tamaa ya kuendelea yani, lakini kuna wengine ambao ni ufahamu tu. Ameinua kitambaa, Mungu amempatia ufunuo, kitambaa kikaponya, basi amekwamia hapo. Nikaufahamu tu hana. Na anaweza asihukumiwe na Mungu, unamjaji tu. Mungu anajua njia ya kutengeneza watumishi wake. Ili mradi Mungu amekuita, anajua vile atakusaidia. Wewe ni mwanae, wewe ni mtoto wake, atakusaidia. Mimi sizungumzii wale ambao wanatumika na nguvu za giza. Mimi nazungumzia watoto wa Mungu. Mtu wa Mungu nisikilize. Na hii iwe kwako na ikusaidie. Nisikize kitu kimoja. Kile kitu ambacho watu wengi wanafanya makosa, si kutumia mafuta, si kutumia vifagio, si kutumia hizi sijui mnaita keki za upako, sijui hizo zote. Sijui vitambaa nini. Kosa wanalofanya ni kuijenga kama sanamu. Namba 2 ni kuuza. Kwa sababu kitabu cha Mathayo ile sura ya 10 sura ya 8 inasema, pozeni wagonjwa, takaseni ukoma, fufueni wafu, toeni mapepo, mmepewa bure, toeni bure. Kwa hivyo kuijenga kama sanamu. Tuseme kwa mfano, labda nimechukua kitu kama hiki. Nikakiombea kikaponya mtu. Baada ya yule mtu kupona, sasa inakuwa sasa ndio umeibeba, unatafuta nyingi sasa unazijaza kanisani. Watu wakisimama pale kwenye madhabahu wanaanza kusema, oh, hii box si ya kawaida. Hii box ukinunua hii, ukichukua hii, uende nayo nyumbani itakuwekea ulinzi. Sasa hiyo unajengea watu kwa sanamu. Lakini kuna vitu Mungu huvitumia, ndio maana unakuta Yesu mwenyewe alikuwa na uwezo wa kumwambia mtu pona na anapona. Lakini kuna mwingine alipaka mate tope akamweka kwenye macho, akamwambia kanawe kwenye birika. Kwa nini asingemwambia tu pona? Na yeye alikuwa ni Yesu, yeye alikuwa ni Mungu, yeye ni Roho Mtakatifu, yeye ni Mungu Baba na ni Mwana. Yote katika yote ni Yesu Kristo. Lakini alipaka kwa, yani ile hivi vitu vina boost imani ya mtu hata ambaye kuna mtu ambaye hata ngojea umjenge kwa neno ndio imani yake ijengeke. No. Kuna mtu mwingine unabidi ufanye kitu. Ndio maana Mungu amepeana karama mbalimbali. Unasikia karama za matendo ya miujiza, kuponya wagonjwa, kunena kwa lugha, unabii, neno la hekima, neno la maarifa. Hizo zote kila mtu amepewa kwa njia yake kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Kwa hivyo kila mtu amepewa kiungo kwa namna yake. Kila mtu ni kiungo kwa namna yake kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu angalia hapa, mtu wa Mungu. Tusome kitabu cha Matendo ya Mitume. Maana tukisoma pale kwa Marko nasema ngoja nikuonyeshe. Kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 19 mstari ule wa 11, mtu wa Mungu. Inasema Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida. Hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakaondokea, pepo wachafu wakawatoka. Sasa sikiliza hapa, wakina Paulo ambaye hakuwa mwanafunzi wa Yesu, lakini Yesu alikutana naye njiani, alikuwa mpinga Kristo, alikuwa ni muuaji, na Yesu akamuokoa. Huyu Paulo ndio anatumia leso, anatumia kivuli chake, anatumia nguo ambazo zimetoka mwilini mwake pamoja na wanafunzi wale wengine, zinaponya wagonjwa. Sasa hawa watu waingie kwenye kundi gani? Tofauti iliyoko, hawa hawakuuza wala kuifanya kwa sanamu. Na wacha nikwambie, hatujui kama waliendelea na sisi hatujui. Kwanza wacha nisikuwe shahidi wa hapa. Maana Biblia ingeweze kuandika kila kitu. Ilikuwa inatoa tu pointi moja inaandika. Yaani yale mambo unayafanya inachukua pointi yako fulani wanaandika. Hizo zingine walikuwa na hata Yesu hakuandika kila kitu alichokifanya. Biblia inasema kwamba yale mambo yote Yesu alifanya yangeandikwa, hata kama bahari ingekuwa ni wino, isingetoshea kuandika hizo vitabu. Think about it. Kwa hivyo ukisema kuna Paulo hakuendelea kutumia vitambaa, hakuendelea kutumia mawe, hakuendelea kutumia nguo zilizotoka milima, hatujui. We don't know.
Maana hiyo sehemu ndio aliyoichukua wakaiandika wakaiweka kwa Biblia. Hatujui. Sisi wote tuko blindness, ni kumuomba Roho Mtakatifu ajifunue kwetu. Kwa hivyo kuna mwingine anatumia hizo vitu, si dhambi kabisa. Mimi situmii na sitaki kutumia. Lakini Mungu akinipa hiyo ufunuo, hata kuna wakati mmoja Mungu alishanipatia ufunuo kanisa, akaniambia ombea maji, waambie watu wabebe waende wa. Nikamwambia kila mtu akuje na maji yake kesho yake. Kila mtu akabeba maji yake akaja. Nikayaombea. Watu walishuhudia, nikasema oh, okay, Mungu alijua hawa jamaa hawa. Hata tumewajenga kwenye neno muda mrefu, wengine hawajasikia, hawajaelewa. Akaamua kufanya kitu ambacho kitawasaidia katika imani zao wapone. Mungu analeta ufunuo kwa sababu fulani na kwa wakati fulani. Na kama ni endelevu, mimi naacha nikuachie wewe, utajijazia mwenyewe. Mimi sijui. Roho Mtakatifu ameniambia niondokee hapo. Ukweli nilikuwa nataka kuambia inatakiwa ni wakati unaishia hapo, lakini nasikia Roho Mtakatifu ananiambia usizungumzie hapo. Nisije nikabishia na kazi ya Mungu. Mimi sijui. Alimradi mtu anasemea neno la Mungu, achana naye. Achana na hujaitiwa kufanya hizo vitu wewe. Hujaitiwa kufanya karama za miujiza, huna. Hujaitiwa unabii, huna, si wako. Hujaitiwa neno la, wacha wale ambao wameitiwa wafanye. Wewe fanya kile ambacho umeitiwa. Umeitwa kwa mtume, umeitwa kwa nabii, umeitwa kwa mwinjilisti, fanya hiyo kazi yako ya uinjilisti. Umeitwa kuwa mwalimu, fanya kazi yako kwa mwalimu. Wengine wasitie nguvu, ili mradi hawapotezi watu, ili mradi wanaongoza watu sala toba, ili mradi wanaongea habari za ufalme wa mbinguni. Achana nao, usiwajaji kwa mambo ya ajabu ajabu ya kipuuzi tu. Kwa hivyo tuseme wakina Petro, wakina Paulo walivyotoa nguo zao miilini mwao. Leo mimi Pastor Apostle kule hapa ningetoa nguo zangu mwilini kuleta ungesema ni uchawi. Wao walitoa nguo mwilini mwao zikaponya watu. Biblia imetoa tu hiyo kasehemu ikaandika. Unajua kuna watu ndio maana Paulo alisema andiko linaua lakini Roho Mtakatifu huisha. Watu wanafikiria kila kitu ni andiko, kila kitu ni andiko, kila kitu ni andiko. No. Haya maandiko nayaona ni wanafunzi, hakuna mahali wewe nitakusomea maandiko usikilize. Mimi ni shahidi ya kile ambacho nakwambia kwamba hii ni ufunuo kwanza hizi zingine tunasoma ni barua za kina Paulo anaandikia makanisa yale wakati alikuwa amewekwa jela, anaandikia watu, ndio zimekuja zikatolewa zikawekwa kwa Biblia. Hata wewe sasa hivi Mungu anaweza jifunua kwako kaandika kitabu chako. Ndio maana Biblia iongezeki tena, ilikomea hapo. Kwa hivyo ingekuwa tunaongeza vile vitabu, naona watumishi wengi wakiandika vya ufunuo vingeendelea kuongezwa, maana Mungu anaendelea kujifunua kwa watu kwa namna yake. Mungu anaendelea kujifunua mpaka wakati Yesu atarudi. Mtu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tusitumie tu hukumu. Biblia inasema usije usihukumu, usije ukahukumiwa. Ikiwa mtu anatenda dhambi tu, mtu anaenda kinyume, una haki ya kumjadili, una haki ya kumuonya, una haki ya kumkosoa kwa namna ambavyo Mungu atakupa hekima kumkosoa ili uweze kumpata tena na kumrudisha katika ufalme wa Mungu. Na kama haiwezekani, magoti yamewekwa kuomba kwa Mungu, hakuna isiwezekana. Inawezekana. Kwa hivyo tusipigane, tusifarakane, tusaidiane, tubebane. Ukiona mwenzako ameinuka, mtie nguvu. Ukiona mwenzako ni dhaifu mahali lakini unaona ni Mungu amemuita, msaidie. Tunaona wakati mmoja I think akina Paulo alikuwa anatembea mahali wakuta mtu mmoja alikuwa anahubiri injili kwa kasi kubwa sana. Lakini inawezekana walivyomuona kuna mahali alikuwa hana usahihi kwenye kuhubiri kwake. Biblia haijaandika ni kitu gani walichokosoa, walichokiona kwake. Lakini Biblia inasema kwamba alimuita kwa faragha, wakampatia neno la Mungu kwa usahihi zaidi ili aweze kuhubiri kwa njia nzuri zaidi. Kwa hivyo walimtia nguvu, walimappreciate, wakamwambia sasa unatakiwa ukihubiri, simamia sehemu fulani, omba Mungu, soma neno kwa wingi, fanya hivi, Mungu atakusaidia, utahubiri neno la Mungu kwa usahihi. Wakamsaidia. Lakini leo wahubiri wa leo wakiona mtu amehubiri mahali labda pengine ameteleza tu kwa neno, ndio hiyo kwa mtandao unapost kila kitu, kila yani mtoto Waislamu mimi na appreciate sana. Appreciate. Inawezekana si yule Mungu wa kweli mnaabudu, sijui. Mimi sijawajaji. Lakini kwa umoja wenu naupenda. Maana Muislamu hata jikosea huwezi kumuona kwa mtandao amepostiwa na Muislamu mwenzake. Watamuita kando, watamuonya. Hata ukienda kusema shehe fulani kafanya hivi, hutasikia mashehe wakiongea, hutasikia Waislamu wenzake wakiongea, wamenyamaza kimya. Anaitwa kando, anapelekwa kwenye ofisi, anakalishwa, anaonywa kisirisiri huko, anatengenezwa, anaiva, inaishia hapo. Lakini Wakristo mnapostiana, mnaruaruana, mnapiganaga. Mwingine mnaomba mpaka mnaomba vibaya. Hebu sikiliza maandiko inasemaje hapa. Watu wa Mungu, Mungu atusaidie sana. Kitabu cha Yakobo, kitabu cha Jacob ile sura ya 4. Yakobo sura ya 4 mstari ule wa kwanza inasema hivi, mtu wa Mungu, inasema vita vyatoka wapi na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu?
Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Hmm? Hata mwaomba wala mpati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Kwa hivyo vita tu vilivyoko vingine, pamoja kwamba tunatofautiana kihuduma, tunashindwa kuelewana, lakini unakuta wengine ni wivu umewajaa. Eh? Mpaka mnaenda kuomba vibaya, mnaombea wengine vibaya. Ndio maana Biblia inasema mnaomba wala mpati, kama mnaomba kwa sababu ya tamaa. Umeona mchungaji fulani ameinuka na watu wengi, na ndio imekusukuma kwenda kufunga na kuomba, nataka uwe na Prado kama yeye, uwe na station ya TV. Nenda kwa wakati, nenda kuomba kwa wakati wako. Wacha Roho Mtakatifu akuongoze. Usikimbie tu kwenda kuomba kwa sababu mwana mwenzako ameinuka. No. Yesu alipokwenda kufunga kwa sababu aliona mwenzake ameinuka. Alienda kufunga kwa sababu alienda kufunga kwa sababu ya huduma yake. Ni kawaida kwamba mimi Mungu, nimeitwa na Mungu, sasa nimtafute Mungu kwa nafasi yangu. Sio kwa sababu nimeona mwingine anafanya hivi nakimbia. No. Unakuwa na tamaa. Na wengine wakiomba unasikia wakisema, Mungu tunaomba ulete maelfu ya watu, ulete watu mashariki magharibi. Lakini ndani yake hana kusudi la kwamba hao watu waje katika ufalme wa Mungu wapeleke mbinguni. Hiyo kwenye akili yake hana. Akili yake inamwambia kwamba watu wakija wengi ndio watainuka, ndio watakuwa na gari, magari, watajenga nyumba za kifahari. Watumishi wa Mungu tutahukumiwa. Tumeitwa kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu, kuwaleta watu katika ufalme wa Mungu, watubu dhambi zao, wamjue Yesu. Biblia inasema vita vinatoka wapi? Ni tamaa zimewajaa. Ukiona mwenzako ameinuka anafanya miujiza, watu wanamfuata wengi, umeanza kusema kwenye majukwaa, kwenye post, kwenye mapost, unaposti vitu vya ajabu, kwenye madhabahu yenu mmesimama, mnaanza kumtukana, mnaanza kusema fulani ni Freemason. Wewe ulikuwepo shahidi. Ukisikia mtu akisema fulani ni Freemason, hata ni Freemason. Na wacha nikupe siri, mtumishi yoyote ambaye anajua fulani anatupiga na nguvu za giza, hawezi hata kumtaja kwa jina, hawezi hata kumwongea, atafundisha neno kwa njia ya ukweli, ili na wale ambao wako kule kwake wamepotea waweze kumsikiliza, kwa sababu ukianza kutaja watumishi wa Mungu, watumishi ambao pengine unawadhania ni Wafrimaso, sawa, wanaweza kuwa umeona kweli, lakini unapowataja majina na kusema fulani ni mshenzi, fulani ni shetani, fulani, utafanya hata wale ambao wanawafuata hata kusikiliza tena. Hata ukisikia mahubiri yako na wala hawataki, wataweka mpamba kwenye masikio, umewablock. Lakini ukifundisha neno la kweli kwa njia ya upendo, maana mtumishi wa Mungu anafaa kuwa neutral kwa watu wote, iwe ni kwa watu ambao unajua wamepotea, anakuwa neutral kwao. Wakati unapofundisha neno la Mungu kwa upendo na kwa upole, watakusikiliza wote. Kwa hivyo yule ambaye amekamatwa amefungwa, atasikia neno la ukweli, litamfungua, atajitambua. Lakini ukianza kutukana mtumishi ambaye pengine amempenda na moyo wake wote, na mtu akishapenda mtu kumfungua ni kazi ngumu, lazima na wewe umuonyeshe upendo ili afunguliwe. Kwa hivyo wapendwa, tuache kupigana, tuache kudharauliana, tuache kuoneana wivu, tuache kuhukumiana, tuache kuita watu wengine maluminati, tuache kuhukumu vitendea kazi vya imani, tuhukumu kwa si niwekeje, tuihukumu kwa hoja yenye tija, yani hoja ambayo ina maana. Mimi hoja yangu ni hii: usiuze upako wala usifanye kwa sanamu. Mungu akikupatia ufunuo utumie kwa wakati unaofaa na Mungu ataendelea kukubariki. Kwa hivyo watumishi wa Mungu, hapo ndo nimefika. Nenda kajadili hii. Kaikae chini uifikirie. Huu ujumbe sihubiri tu leo hapa. Leo nimesema tu nikae hapa nyumbani kwangu, niongee tu polepole tu. Lakini natamani ifike kwa TV nihubiri. Maana Mungu akinipa ujumbe mmoja naweza kuhubiri hata mwaka mzima nikihubiri tu ujumbe. Na kila nikituma kwa Facebook, iwe nihubiri kwa TV ama kwa radio ama popote pale, ama kwa semina yoyote. Isikilize, maana kila siku itakuja kwa ufunuo tofauti. Biblia inasema kwamba neno la Mungu ni jipya kila wakati. Kwa hivyo wapendwa, Mungu awabariki sana. Nimuombe Mungu akupatie neema ili uweze kujitambua na kutambua wengine. Mungu akupe roho. Kama ulishakosea, pengine hukujua. Maana Biblia inasema kwamba unaposema mwingine anatumia nguvu za giza na ni Mungu amemuita, my friend, hiyo dhambi haisameheki. Lakini kama ulikuwa hujui, Mungu hawezi kuhukumu mtu ambaye hujui. Leo umejua. Situombe tu Mungu akusaidie, mtu wa Mungu. Akupatie roho ya kutambua manabii wa kweli na uongo. Usije ukasema kuna mitume, hakuna manabii, sijui hakuna nini. Hapana. Mitume ndio Biblia inasema kwamba kanisa limejengwa kwenye misingi ya mitume na manabii. Kwa hivyo ukisema mitume na manabii wako, hiyo kanisa yako haina msingi. Hiyo lazima uelewe. Kwa hivyo mitume, manabii, wainjilisti, walimu na wachungaji wote wameitwa kujenga mwili wa Kristo, na katika karama mbalimbali pia zimewekwa kwa kila mmoja ambaye tumeitwa kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Mungu akubariki na akupe neema kubwa na utaendelea kumwona Mungu. Baba, asante kwa neno hili. Na kwa Mungu neno lisilo la kawaida kwa yule ambaye anasikiliza. Lakini anapolisikiliza Mungu, huenda nisiweze kufikisha neno, nisikujafikisha neno vile ambavyo inahitajika Mungu. Lakini Roho Mtakatifu wa Mungu, wewe ni wa ajabu sana. Ndio inasema kwenye kitabu cha Zaburi 32 mstari wa 8 ya kwamba wewe ndio nifundishaye na kuniongoza katika ambaye njia inayofaa na kunishauri. Kwa hivyo Baba, wewe mshauri wao, wafundishe na waongoze katika njia ya kweli. Au Mungu atakutukuza. Jifunue kwa watu wako. Kama kuna mtu Ambaye alishawahi kukosea Mungu na kanena vibaya kuhusu watumishi wako na hakujua kwamba dhambi hii ni haisameheki, msamehe, maana hakujua. Na sasa Mungu amejua. Yesu, mtie nguvu, msaidie na mwelimishe katika makusudi yako. Baba, asante. Watumishi, ondoa mafarakano katikati yao, tupe roho ya umoja Mungu, tukaweze kujuana na kuepuka kulaumiana na kuondoa wivu katikati yetu Mungu na roho mbaya. Tupe roho ya upendo, roho ya kuweza wakati wengine wanainuliwa nasi tukafurahi pamoja na wao, wakati wengine wanaumia tukaumia pamoja na wao. Baba, tusaidie sote ili tuweze kujenga mwili wa Kristo kwa njia ambayo Mungu anastahili, nawe Baba ukatukuze katika maisha yetu. Asante Mungu kwa wale ambao wamesikia. Baba, waponye na wafungue na watie nguvu kwa jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Baba Mungu akubariki sana mtu wa Mungu na ndiye kutenda mema. Amen.